Ni Kevin Stanislaus Soteri, ni kaimu mkurugenzi msaidizi kutoka Baraza la Sanaa la Taifa. Nimefika hapa kituo cha utamaduni cha Urusi au nyumba ya Urusi kwa ajili ya uzinduzi wa sanamu la Alexander Pushkin ambaye alikuwa mwandishi nguli, mwanamashairi, lakini mwasisi wa fasihi ya kisasa ya Urusi. Kwa kweli jambo hili limekuwa ni jema sana kama ambavyo umeweza kuona sanamu lililozinduliwa. Jambo hili mimi nalitazama katika engo mbili. Ya kwanza ni uzinduzi wa sanamu lenyewe, ubora wake, lakini pia ni maisha ya Alexander Pushkin ambavyo yaligusa watu. Kama ambavyo umesikia ndugu mwandishi wa habari, Alexander Pushkin alianzisha lugha ambayo Warusi wote wanaitumia sasa hivi duniani, yaani lugha ya Kirusi ambayo tunaijua, yeye ndiye mwanzilishi wake. Hii inaonyesha nini? Kwamba wasanii au waandishi wana nafasi kubwa katika kujenga jamii zetu tulizo nazo. Na hii inatupa picha gani labda kama Watanzania, kwamba wewe Mtanzania au mwandishi au msanii una nafasi ya kutengeneza kitu ambacho kitakuwa na manufaa au impact kwa maisha ya watu wengine baadaye. Leo hii ni miaka 225 toka amezaliwa Alexander Pushkin, lakini Warusi wanasherekea, wanajivunia sanaa yake, wanajivunia kazi zake. Sasa tukija labda kwa Watanzania, ni Watanzania wangapi ambao tunajaribu kufikiria tutengeneze kazi ambazo zitakuja kuwa na impact, zitakazokuwa na athari nzuri kwa Watanzania wa baadaye, unaona? Lakini pia ukiangalia sanamu lililotengenezwa, sanamu hili lina ubora sana, na furahi kwamba Tanzania tuna wasanii wengi wazuri ambao wanatengeneza sanaa zao, wanachonga, wanatengeneza masanamu kwa level zao. Lakini nafikiri kuna la kujifunza pia hapa, na ni wito kwa wasanii wa uchongaji ambao tuko nao wafike kwenye sehemu kama hizi, wafike Russian Culture kujifunza namna gani wanaweza wakafanya sanaa zao walizonazo kuzidi kuwa bora zaidi kama hii ambayo imezinduliwa leo. Nafikiri Russian Culture wako open, wako tayari kusikiliza watu, wako tayari kuwa connect na wako tayari kuwasaidia. Na mimi niseme hivi kwa sababu natokea Baraza la Sanaa la Taifa, na Baraza la Sanaa la Taifa kazi yetu kubwa ni kuhakikisha watu wanafanya kazi zao kwa ubora, tunawaunganisha na wadau ambao wanaweza wakasaidia kufika mbali. Kwa wasanii ambao wapo wasisite kufika Baraza la Sanaa la Taifa ili tuweze kusaidiana, tuweze kuunganisha na wadau kama hao wapate nafasi ya kujifunza na kukua zaidi.
Today we celebrate the 225 anniversary of the greatest writer of all the time, the Alexander Pushkin. He is a Russian poet, Russian writer, and the founder of modern Russian literature and language. This person, this man, created the language that we people of Russian-speaking country speak for 2 centuries after his birth. So he is also a founding father of Russian literature, just because the Russian literature starts from Pushkin, and after the Pushkin, the Russian literature became the international phenomenon. And being here in Tanzania, I'm very happy to notice that the Pushkin is not only the Russian poet, but also the African one, just because he has an African roots. His grand-grandfather was an African. And the works of Pushkin was translated to other languages, English, French, German, and other languages. And I'm happy to say that thanks to the employees of Russian House, the works of Pushkin you can read in Swahili also. I'm happy to say that this year we published 2 books of Pushkin, and the Tanzanian writers, no, readers, and Tanzanian readers can read them here in Russian House for free.
Kwa sababu watu wengi wamepoteza utamaduni wa usomaji. Unakuta mashuleni watoto wanasoma tu kwa ajili ya mitihani, lakini hawasomi zile storybook kwa ajili ya story, ili aweze kuandika story fulani, anakuwa kidogo amekuwa nyuma. Sasa sisi maktaba tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha usomaji tutakapoviweka kwenye maktaba zetu, maana tuna mipango mingi ya kuanzisha pia maktaba za jamii, na katika mashule tutakuwa na maktaba, na sasa zimekwisha kuanza zingine vyuo na Taasisi. Kwa hiyo tunahamasisha usomaji kwa kweli.
Kuhusu uandishi.
Yes.
Kuhusu uandishi.
Waandishi tunawahamasisha pia, kwa sababu waandishi wengi wanapitia kwetu wakija kuandika vitabu, wakiomba uandishi, wakihitaji kuandika vitabu vyao vyote lazima wapitie maktaba, waandishi wote wa Tanzania, ambapo wanapata ile legal deposit ya vitabu, sheria ambayo inamruhusu yeye kuandika vitabu, lazima alete kopi zake mbili pale Maktaba Kuu ya Taifa, ambazo hivyo vitabu akishaviweka pale yeye vitaruhusiwa kwa ajili ya kusomwa na kwa ajili ya kumbukumbu. Kwa hiyo sisi tunawahamasisha waandishi waje kwa wingi Maktaba Kuu ya Taifa. Najua ni wengi hawapo, wengine hawajui maktaba ni nini, lakini wafike ili waweze kuona maktaba. Sisi tunahamasisha usomaji, na wengine hawajui kama kumbe ISBN namba inaitwa International Standard Book Number. Hiyo namba inapatikana Maktaba Kuu ya Taifa, hakuna pengine inapopatikana Tanzania, ni hapo hapo. Kwa hiyo watu wengi, waandishi wengi hawapafahamu, ila kwa kupitia fursa kama hizi, wakifika pale maktaba wanaweza wakazipata.